Cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewa pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Habari za kazi?
Ah, nzuri tu.
Habari za saa hizi?
Ah, safi tu.
Shughuli zinaendeleaje?
Ah, kama unavyoziona hivyo.
Sasa bwana, mimi sina muda wa kupoteza.
Ndio.
Nimekuja kwa sababu ya yule mteja wako Bwana Yusuf.
Ah, Yusuf eh? Ndio.
Kwanza nimepita pale nyumbani na kutana na majirani wananiambia hayupo.
Ndio.
Habari zake zikoje?
Ah, Yusuf amepata dharura, amesafiri. Na kuhusiana na kodi bwana, huyu bwana amepata matatizo kazini kwake. Lakini alivyonieleza kwamba muda sio mwingi anaweza akamaliza hili tatizo.
Ndio.
Naona mambo yanakwenda inshallah Mwenyezi Mungu.
Basi ndio hilo la kushukuru bwana.
Tena sana kwa sababu
La kushukuru ndugu yangu, sio mchezo.
Baba.
tulipotoka
Baba, baba. Wenenu wanataka kuuana kule.
Rashidi, una akili kweli wewe?
Naam.
Una matatizo gani wewe? Unaposema unataka kuona unamaanisha nini?
Nini sasa shida ni nini? Sikiliza, mimi sitanyanyua mkono wangu yaani kupigana wewe kwa sababu nakuheshimu kutokana na ukubwa wako. Mimi nakwambia, sikiliza, nakwambia mimi sitaki kunyanyua mkono wangu nikupige kwa sababu nakuheshimu kutokana na ukubwa wako.
Fight me up!
Nakwambiaje?
Fight me up, let's go!
Mimi nakwambia nisikilize.
Fight me up!
Sitanyanyua mkono wangu nikupige.
Nitakuua!
Mimi uniue.
Nitakuua!
Hauna mbavu hiyo. Mbavu hiyo hauna. Mimi nakuheshimu kutokana na ukubwa wako.
Baba mdogo, yani ni kwamba wanapigana kule, wanataka kupigana, wanashikana mashati huko, ni hatari.
Sasa kuna kosa gani au kuna nini kilichotokea mpaka wafikie hapo?
Mimi nimeona tu watu wanakunjana, unajua tena mimi kuamulia ule ugomvi mimi siwezi. Ndio nimekuja kuwaita na tena tusichelewe. Mambo yataharibika na hata hiki kikao hakitofanyika.
Kaka.
Nakwambia.
Twende, twende ndugu yangu.
Sasa nyinyi watoto nyinyi mbona mtatuua nyinyi kabla wakati wetu?
Twende bwana, twende, twende.
Kwani tumakosha nini au kuwasha?
Mimi siwezi kupigana na wewe.
You wanna fight me?
Nakuhakikishia mimi sitaki kupigana na wewe.
Leave me alone.
Nakuhakikishia.
I will kill you.
Mimi
Jamani nyinyi.
I will kill you one day.
mimi ni mtu mstaarabu, sio mchezo.
Nyie vipi vipi? Shida kwaje?
Nyinyi watoto nini jamani?
Ukubwa wake uko wapi?
Nini
Ukubwa
Nini kitu gani jamani?
nyie?
wake uko wapi?
Tatizo nini jamani?
Jamani, nyie muone aibu.
Nitakuja kukuua mimi.
Hamna.
Huyu ukubwa wake uko wapi? Hekima hana.
Hebu jamani.
Nyie muone aibu.
Ongea naye huyo.
Sasa unachia. Haji, hebu turudi ndani. Twende ndani.
If I could have
Ah!
Waache bwana, hebu waache. Mimi nasema wewe waache, sawa? Wewe turudi ndani.
Kwani unajiona
Hebu mlani ibilisi jamani watu wenyewe.
Maulidi, Maulidi, naomba unishikilishe.
Sio shetani jamani. Nakusikia kaka.
Naomba unishikilishe.
Nakusikia kakangu.
Waache. Unasikia?
anapenda ghasia, anapenda ghasia kama nini?
Waache. Waache.
nimesoma
Anayenishikilisha
Wazazi wako je, wakiwa wazazi wao tu hawapo
Jamani.
nasema wewe waache.
tutaishije sisi?
Atakayenishikilisha mimi arudi ndani, sawa?
Mbavu.
Unasemaje?
Kwa nini unajiona mbavu?
Halo, yule anonisikilisha, anayenishikilisha arudi ndani atulie. Yule asiyetaka kunishikilisha abaki afanye anachotaka. Twende bwana. Haya.
Mnaona nyinyi watu.
Sawa.
Sawa.
Sawa. Shukrani sana.
Afu wewe nini? Nyinyi ndio wanafiki wenyewe, kwenda ndani huko. Ndio wanafiki wenyewe.
Inshallah tufanze dua ili Mwenyezi Mungu atilie wepesi inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma hdina bifadlika fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana min alkhairati fima a'tayt, wa qina ya rabbana sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, wa innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man adayt, falakal hamdu ala ma qadayt. Astaghfiruka ya rabbi wa natubu ilayk, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Niliwaiteni, nilitaka nizungumze na nyinyi jambo muhimu sana. Matokeo yake mnaniingiza katika kitu nisichokitarajia. Tulianza na dua hapa ili kumweka shetani mbali, kuepusha balaa zote za shetani.
Na baba, na kwa nini watoto wa Kiislamu ambaye nyinyi mmelelewa katika maadili halisi kabisa ya dini, limefikia mnagombana, mnakengeukana, mnakwazana, mnafikia mpaka mahali mnashikana mashati mtu na kaka yake kweli? Kwa nini lakini jamani?
Sisi waungwana jamani, nasikia msione hivi, sisi waungwana tuna majina yetu, tumetoka mbali, tunaheshimika. Nimesema hivi, kuanzia sasa sitaki malumbano yenu. Nimechoshwa, najisikia vibaya. Kosa langu nini nililofanya? Kuacha nini?
Ndio huyo profesa.
Mimi sikuenda kuwaomba nyinyi kwenye misiba. Nimewachaa nyinyi kama watu wengine walivyochaa watoto wao. Kwa nini mnanielelesha namna hii?
Huyu ndio tatizo. Huyu anajifanya kashika dini. Afu kwa sababu tu sasa hivi anaswali swali.
Tumekuja tuongee vizuri. Unaanza tena kunipandishia mimi tena. Mimi ninachogombana na wewe, unaizihaki dini yako, alafu wewe ni mtoto wa Kiislamu. Kwa nini iwe hivyo? Niseme mimi kwa kadri ninavyoweza, lakini sio dini yako. Alafu mimi siwezi kuwa kama wewe katika itikadi zangu za ajabu. Huo ndio kweli.
Mwangalie mtoto wako. Unaona anachofanya? Na maana sisi wote humu ndani hatuna maana, hadi nyinyi wazazi wake hamna maana kwa sababu yeye ndio mwenye dini.
Jamani. Jamani.
Unaona sasa unanipandishia maneno? Yaani kaka, kubali kataa, wewe una itikadi za ajabu ambazo haziwezi hata kushika na mtu. Huo ndio kweli.
Jamani.
Huyu hana adabu. Hawezi mimi ananishika koti langu huyu. Huyu mtoto nilikuwa nambeba mwenyewe huyu.
Ahmad.
Baba.
Nenda kampe mkono kaka yako wa suluhu. Kamuombe radhi. Tupate suluhu. Ni kaka yako yule.
Baba mdogo, baba. Mimi kwenye makosa ya kibinadamu ninaweza kumuomba radhi, lakini kwenye suala la kuizaki dini yake ya Kiislamu mimi hapo nikashindwa kumuomba radhi.
Ahmed, nafikiri kama babako amezungumza, ya haya tena yameshapita. Tusirejee nyuma. Hapa cha kufanya, tekeleza vile ambapo babako anataka. Mnyanyuka kamteke radhi kaka yako.
Kaka, mimi nakuomba radhi, samehe kwa yote yaliyotokea.
Anyway, hakuna shaka msamaha umepita, lakini uwe na adabu.
Kaka, huo msamaha umetoka moyoni mwako au kwa sababu tuko na wazee kaka?
Ndio bahati uliyokuwa nayo. Anyway, Mimi sipendi hiyo kitu baba. Unajua anaongea huyu kwa kunidharau.
Unaona anaongea dharau?
Jamani.
Baba, unaona anaongea dharau?
Jamani, tumlani setani jamani.
Sasa mimi nimekosea nini jamani kingine?
Tumlani setani wanangu. Tumlani setani.
Ziad, wewe ushakubali kuomba msamaha, umeridhia, haya tuyaache. Sasa ni ndugu yako, maisha yaende basi. Ahmed, nakwambia na wewe Rashid, mheshimu kaka yako.
Nishamwambia mimi sijapata uprofesa kwa kuokota.
Halo mzee mwenye hija. Shikamoo mzee wangu. Hivi ndo kwanza nilikuwa najiandaa hapa kutoka. Haya, nitume bosi wangu. Ah, ni kweli muda umekwisha, ila kwako wewe, your wish is my command. Mimi kwako siwezi kusema sina time. Alafu pia wanasema katika excuses za maisha time sio mojawapo, kwa sababu tayari tuna muda wa saa 24. Ni kiasi cha kuchagua tu muda upi unautumia kwa kazi ipi. Ya, nakupata. Okay, kwako wewe wacha nivunje mambo yangu yote, nitakusubiri tu. Basi sawa, mimi sitoki tena ofisini, utanikuta hapa. Haya, shukrani. Sasa sitoki tena. Haya, asante.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Naam, karibu sana.
Shukrani sana. Nimefikisha ujumbe kama ulivyoniagiza.
Naam.
Naam.
Na anasema
Amesema atakuja yeye baada ya wewe kwenda.
kwa nini usifuatane naye?
Nimemkuta ana kikao pale kuna wanawe. Sasa yeye ameniamrisha kwamba nije nitangulie mimi alafu yeye atafuata.
Sawa. Bila shaka hicho kikao ni maalum kwa ajili ya watoto wake wa kiume.
Sawa sawa.
We Yusufu, we mwewe, we Yusufu, hey. We Yusufu we. Eh, unanifanya kuchuna eh? Eh! Kumbe unijui Yusufu, unanitafuta maneno. Haki ya mama Yusufu, unanitafuta maneno Yusufu. Sasa kwa taarifa yako, sisi Wazalamu huwa hatutafutaji maneno, tunatafutaga pesa. Kama maneno tumezaliwa nayo. Habari ndio hiyo, tuna uwezo wa kumsimanga mwizi mpaka akaparalaizi. Wewe bwege nini? Usilete ujinga ujinga wako. Unafikiri nyumba babako hii? Ah, hii nyumba babako au ya marehemu babu yako? Hujanisaidia tofali. Yusufu, naomba pesa yangu. Jinga nini? Naomba shamba shamba. Wewe mwezi wangapi hujanipa hela yangu? Acha upumbavu wako.
Sasa mzee wangu, tutafanyaje ili kuweza kutatua hili tatizo la kodi?
Hapa kunatakiwa tufanye kitu. Hebu nikuulize swali. Unaweza kusahau kila kitu na kurudi kwa Hamed akakurudisha kazini?
Hapana, hapana, hapana. Siwezi kurudi kazini. Ahmed aliniambia tangu alipokuja kule kijijini nirudi kazi, lakini nimemkatalia. Na hata nilipoenda kumuomba kodi ndo yametokea haya haya yaliyotokea. Kwa hiyo hapana, siwezi, siko tayari.
Basi nikushauri kitu. Wahenga walisema hivi, ndege mmoja uliye naye mkononi ana thamani kubwa sana kuliko ndege saba walio juu ya mti. Pesa kidogo uliyokuwa nayo hiyo hiyo tutatafuta kitu cha kufanya cha kupata kipato cha kila siku. Una kiasi gani hapo mfukoni?
Mimi hapa na shilingi 30,000 na mwenye nyumba mzee Kingwendo anadai 150,000.
Achana na mambo ya kodi kwanza. Sawa? Hiyo hiyo ndogo ulionayo hapo inatosha kufanya jambo. Mimi nitakwambia jambo la kufanya. Lakini kwanza unatakiwa uwe jasiri. Lakini pili, ukubaliane na kila kitachokukuta mbele yako.
Mimi mwaka huu nitakuwa na safari ya haji.
Hija kila mara za nini?
Nasemaje?
Umesha kwenda, ngoja kwanza. Umesha kwenda mara mbili. Mara ya kwanza umeenda kwa ajili yako, mara ya pili umeenda umempeleka mama. Unataka kwenda tena hija nyingine kwa ajili ya jambo gani kama sio kupoteza fedha? Sasa hivi unataka labda watu kuongeze majina tu. Wameshakuita hadi Mwinyi hija. Ya nini majina zaidi? Bado unataka tena kuongeza nani? Ah, haiwezekani bwana.
Unajua mwanangu.
Hapana, hebu nisikilize father. Ni bora hela hiyo. Ngoja nisikilize. Ni bora hela hiyo uitumie kwa uwekezaji.
Mwanangu, o mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji